Akizungumza na vyombo vya habari nje ya ukumbi wa mikutano, Mheshimiwa Chande ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani amesema mafunzo hayo yatawezesha watendaji hao wa chama kujua majukumu yao, jambo ambalo litawasaidia kutatua changamoto za wananchi.
Pia viongozi wetu kila mmoja ajue wajibu wake katika utendaji wake wa kazi. Lakini yote katika yote ni kuimarisha chama, kujenga chama, kuvuta walioko nje ya chama waone utendaji wetu katika utendaji wetu wa Chama cha Mapinduzi, ili na wao waige mfano wa Chama cha Mapinduzi, na ikiwezekana na wengine pia watoke waliko waje kwenye chama ambacho ni chama ambacho kinasimamia demokrasia, ni chama kinachothamini utu wa mtu, ni chama ambacho kinajali changamoto za watu wake.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema yametoa mwanga na kuahidi kuyatumia katika kuleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Semina ya leo imetujengea uwezo. Semina ya leo imetuwezesha, imetujengea ujasiri na kutupa mwanga njia gani, mbinu gani tutumie kuhakikisha kwamba Oktoba 25 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunafanya vizuri.
Na pekee tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea wataalamu hawa, ambapo kimsingi ndani ya idadi na takwimu ya sensa ya watu makazi tumepata kujua idadi ya watu waliomo ndani ya jimbo la Kojani, lakini mgawanyiko wa kaya zilizomo ndani ya jimbo la Kojani, lakini pia tumepata kujua idadi ya hali ya ajira ndani ya jimbo la Kojani, lakini pia tumepata kufahamu
Anastahili ya peke yake, anastahili ya peke yake kwa sababu kwanza hana dharau, hana kejeli, yuko mstari wa mbele na wanachama wake wa jimbo la Kojani.
Lakini CCM inafanya jitihada zote ikiongozwa na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Anajitahidi mama wetu anajitahidi sana kuhakikisha kila mtu anapata kinachostahili kwa wakati.